Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari ambazo zimeweza kutokea kuwa na usaliti katika chama cha Orange Democratic Movement, chama kinachozidi kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wasaidizi wa hivi karibuni akiwemo Mheshimiwa Ali Hassan Joho pamoja na aliyekuwa gavana kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. Ila chama hiko hakijaweza kuwa na msimamo mkubwa, hasa kutokana na azma ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Hivyo basi mtazamaji, hivi sasa taarifa zimeweza kubaini kwamba aliyekuwa msaidizi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika chama cha ODM rasmi ameweza kuondoka katika chama hicho na kujiunga na UDA, chama kinachozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukosoa hatua ambayo PA wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kufahamika kwa jina la Silas Jakakimba ambaye ameweza kujiunga na UDA. Kulingana na yeye, ameweza kuondoka katika chama hicho kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kuwepo tena na wadhifa aliyokuwa nao katika chama cha ODM. Hii ni kutokana na sheria za AU. Je, mtazamaji, kiongozi huyu ameweza kufanya jambo sahihi kwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kwa chama cha UDA, ama angeweza kusalia na aweze kushirikiana na viongozi wapya ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwaidhinisha? Mtazamaji, ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.